Moja kati ya tabia ya kiburi ni kujihesabia haki. Pride always count yourself righteous. Na ndio maana watu wote wenye viburi hawezi kusema nisamehe. Toba ni matokeo ya unyenyekevu. If you want to scatter Satan and to destroy him, learn to forgive. Mtu amekufanyia kitu katika kiwango ambacho moyo wako unasema meze, pasua, alafu unajisikia ndani yako amani ya Kristo, unaambia nimekusamehe kabisa kutoka moyoni. Ungeona hiyo picha inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unafikiri unamkemea shetani na fire? Pinduka, chimbua, tumtupe shetani, chimbua. Sikiliza, wewe unaofanya ni uganga. If you don't know how to forgive, eh? If you don't know how to forgive, what you are doing, you are wasting your time. Learn to forgive. Learn to have peace. Jifunze kuwa na amani, jifunze kuwa na upendo. Nimekuambia hadi na leo tunavyoongea, hakuna silaha shetani aliyoibuni inaweza kumshinda mwenye upendo. Ukiona shetani amekupiga ikafanikiwa, it's the sign you don't have a genuine love. Ameniumiza sana, hapo ndo penyewe, ndo mahali pa kuchukua max. Sincerely from your heart you say no, hello, rafiki tuonane, and I say nimekusamehe kabisa. Maana shetani ni baba wa migogoro, shetani ni baba wa chuki, shetani ni baba wa mivutano. Ukishaona mafarakano, ukishaona kiburi, ukishaona chuki, ukishaona ngumi, ukishaona nini, that is the joy of Satan, is to scatter and to destroy. So you never overcome Satan by saying Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, because he is not after what you speak in words. No, he is after what you act.